Amen.
We thank God for this far. Amen. I'm informed that is a stewardship Sabbath. Sindio? Doesn't know which is the best language to use, whether I should speak Egusi, the language which is here, Gikuyu, Kiswahili, English. I shall use Kiswahili. Praise God. I need someone who will read. Okay, thank you. My brother has a Bible, so he will be reading for us. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Today is a Sabbath.
Amina.
We need to be happy. Amen.
Amen.
Amen. Now, before I say much, I would rather introduce myself. Ili watu wasikuwa wanauliza ni nani mwenye anasema. I'm Collins Muchui. We came with Brother Eddie. We are just coming from here at Dedan Kimathi University. Praise God. I believe that God will bless us all.
Amen.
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 Kwa hivyo kabla tuseme chochote, huwa nakuwa na maombi matatu. Favor, three favors. Praise God.
Amen.
But before I ask for favor, who has a Bible? Who has a Bible? If you have it, just lift it up. Yours. May God bless you. Praise God. It is really a crime to go to war without a weapon. Praise God. But Jesus died for us, so he forgave us and feel also forgiven. Praise God.
Amen.
So stay with a place where you can refer. And if you have, for those who have smartphone, please maintain that it doesn't make noise. Let me request for these favors. Favor number one is found in the book of Habakkuk. Iko katika kitabu cha Habakuki. Habakuki 2:20. Unasema kwa maana Bwana, Habakuki 2:20. Isitusumbue kutafuta, iko hapo karibu na mwisho. Praise God. Kuna vitabu ambavyo havijazoea kusomwa, Nahum, Obadia na Habakuki.
Habakuki moja. Habakuki.
Habakuki 2:20. Favor ya kwanza inasema, soma mwalimu.
Kitabu ni 2:20.
Aha.
Biblia yasema, lakini ni Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu,
Aha. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu,
dunia yote na inyamaze, na inyamaze kimya mbele zake.
dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Bwana yumo katika hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya kimya mbele zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo favor number 1 ni kwamba tafadhali tutulie.
Amen.
Praise God. Simaanishi kwamba kuna walikuwa wakipiga kelele, lakini tutulie na turuhusu Mungu aweze kunena nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Favor number 2 iko katika kitabu mwalimu wangu, na hii ndio favor ambayo nataka sana sana tuweze kuisikiza, kitabu cha Waefeso 6 anzia mstari wake wa 18 na 19. Waefeso 6 mstari wake ni wa 18 na 19. Waefeso.
Kitabu ni Waefeso sura ya 6
Mstari wake wa 18 na 19.
mstari wa 18 hadi 19. Biblia ikasema, basi kwa sala zote na maombi
Kwa sala zote na maombi,
mkisali kila wakati katika Roho,
mkisali kila wakati katika Roho,
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu
katika kuombea watakatifu wote.
katika kuombea watakatifu wote na
19. Pia na kwa ajili yangu mimi
pia na kwa ajili yangu mimi.
nipewe usemi wa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba turudie fungu la 19 pia. Rudia 19 pia.
19. Pia na kwa ajili yangu mimi.
Kwanza alikuwa anazungumzia kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sala zote pia kwa ajili yangu mimi, ili niweze kuhubiri ile injili kwa ujasiri.
Amen. Pia nipewe usemi wa kufumbua kinywa changu,
Nipewe usemi wa kufungua kinywa changu
ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
siri ya injili. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Favor namba 2, tafadhali tuombee. Tunaambiwa kwamba tuombee watakatifu wote, na la pili anasema tuombee pia yeye. Huo wakati alikuwa ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno langu, hadithi zangu, experience zangu haziwezi zikasaidia mtu yeyote mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Yesu Kristo, neno la Mungu linaweza likaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo favor number 2, tafadhali, wakati ambapo umetulia, make a silent prayer for me.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba, sisemi tu, naomba kutoka moyoni mwangu niombee. Bwana Yesu asifiwe. I need your prayers that I may give the message that God wants us to hear. Amen.
Amen.
Nahitaji maombi yako. Kwa hivyo naomba muweze kuniombea. Na favor ya tatu, let us reason. Bwana Yesu asifiwe. Let us do what?
Reason.
Reason with God. Isaya 1 mstari wa 18 inasema, now come, let us reason together, says the Lord. Haya njooni, wacha tusemezane.
Kitabu ni Isaya sura ya kwanza mstari wa 18.
1:18. Ndio.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zetu zijapokuwa ni nyekundu sana.
Haya njooni tusemezane, asema nani? Wa Asante, achia hapo. Zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, kama damu, zitakuwa safi kama nini? Kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatuita, haya njooni tusemezane.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Let us reason. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika mafundisho yetu itabidi tu reason.
Amina.
Tufanye nini? But we are reasoning with God.
Tufikirie.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusemezane.
Wacha tuombe tuweze kuingia kwa somo la leo. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Sisi viumbe wako, viumbe dhaifu. Mimi nikiwa mkuu wa watenda dhambi na najinyenyekeza kwako Bwana, nikiomba Kristo ukanishushe mavumbini na wewe ukapate kuinuliwa. Wewe pekee ndiwe Bwana wetu. Wewe pekee ndiwe ambaye umetupea jina lako chini ya dunia yote ili tukapate kuokolewa kwalo. Tafadhali Bwana, mimi ni mtoto mchanga, sijui nisemacho, lakini Kristo unaponitumia utapata kudhihirika. Jitukuze kwa ajili ya utukufu wa jina lako sasa hata milele, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuanze, naomba tusome mafungu mawili. Nani ako na notebook, kalamu, kitabu ama kalamu na karatasi? Nani ako nayo? Kama huna, jaribu kuangalia pale ambapo unaweza ukaandika. Kwa nini? Ukisoma mwalimu wangu nitahitaji kukua haraka kidogo na huenda hata ukabidi usaidiwe. Mtu mmoja tusaidie kusoma. Tutasoma leo, tunasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia mtu mwingine ambaye atatusaidia kusoma. Mtu ambaye atatusomea Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona watu sijui kama Kiswahili kimekuwa kigumu siku hizi. Lakini Biblia inatuambia aje katika kitabu cha Ufunuo 1:3, heri asomaye na asikiaye na yeye anayeyatunza maneno yaliyoandikwa katika kitabu.
Katika kitabu hiki.
Blessed is the man that readeth, and he that heareth, and he that keepeth those things which are written therein, for the time is at hand. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusoma Biblia kuna mibaraka. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sawa mwalimu, nenda katika kitabu cha Nehemia 8:8 inasema Mungu anaamuru Nehemia.
Na mtumishi.
Kumbuka Ezra na Nehemia wanaishi katika kipindi kimoja, katika wakati ambao wa kukomboa na kujenga ukuta upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili ama katika harakati hizi Mungu anaamuru kuweze kuwa na wasomaji, kuweze kuwa na kina nani? Na kwa hivyo wanaambia wasomaji wasome kwa ujuzi wa hali ya juu ili waweze kueleweka na pia watu wakaweze kufahamu kinachosemwa. 8:8 kitabu cha Nehemia inasema.
Kitabu ni Nehemia sura ya 8 mstari wa 8.
Aha. Ndio.
Biblia inasema mstari wa 8, nao wakasoma katika kitabu,
Aha. Nao wakasoma katika kitabu,
katika Torati ya Mungu
katika Torati ya Mungu
kwa sauti ya kusikika,
kwa sauti ya kusikika. Kwa hiyo msomaji ambaye amepewa Biblia asome katika kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu asome sauti ya, na baada ya kusoma katika sauti ya kusikika kukue nini?
wakaeleza maana yake,
Maana ieleze. Bwana Yesu asifiwe.
hata wakayafahamu yaliyosomwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo tunasoma kwa sauti ya kusikika, tunaeleza maana yake na watu wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukuwe tayari kusoma na wasomaji watasoma kwa sauti ambayo ni ya kusikika, na pia tutaeleza maana yake kulingana na mujibu wa Biblia, na baadaye tutaweza kufahamu.
Amina.
Amen. Nilikuwa nauliza kwa nini tukuwa na notebook. Biblia inasema, msomaji utafika hapo haraka, katika kitabu cha Isaya 30 mstari wa 8 inasema, na Bwana akaniamuru niweze kuandika maneno haya katika kitabu kwa majira yajayo. Fika hapo mstari wa 8.
30 30 mstari wa 8.
Aha.
Haya, enenda sasa.
Haya, enenda sasa. Ni Isaya anaambiwa na Mungu. Aya. Kwa hivyo sasa kama ni Isaya anazungumziwa, anajichukua ni mimi naambiwa ama ni wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, enenda sasa, andika neno hili
Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu.
lichore katika kitabu,
Kwa nini?
ili liwe kwa ajili ya majira
Ili iwe kwa ajili ya majira yatakayo.
yatakayokuja.
Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuandika ama kunote itakuwa njema kwa majira yatakayokuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda tukasahau mambo, lakini ukiwa umeandika, ndio maana class mwalimu anakuja na dictate notes, unaandika, si ndio? Mtihani ukikaribia unaweza ukapitia, utaweza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kwamba hata wakati wa Bible study tutakapokuwa tunarudi jioni, mwalimu atakayekuwa akituongoza tukue na mahali pa kuandika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia pia anaambiwa hivyo hivyo. Yeremia nenda 30 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema, na neno la Bwana linamkujia Yeremia, inamwambia nini? Yeremia 30 mstari wa kwanza na wa pili, Yeremia.
30 mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa nani?
kutoka kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana.
Kutoka kwa nani? Rudia tena, kutoka kwa nani?
Ilitoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli
Ikasema nini? Kusema Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ufanye nini?
asema hivi ya kwamba
Ya kwamba maneno
uyaandike kitabuni maneno hayo yote
muiandike kitabuni maneno hayo yote
niliyokuambia.
niliyokuambia. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana kama tabia yetu wa Kristo tujifunze tabia ya kuandika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Amen.
Kwa hivyo tunaweza tukaanza na jambo ambalo linanistua ni kwamba huenda shetani akachukua nafasi hii kuleta usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy ama Pambano Kuu, nani amewahi sikia Pambano Kuu ama Great Controversy? Mwalimu unaweza ukatoa chapter inaitwa Snares of Satan. Snares of ama namna ama mbinu za shetani.
Asante.
Inasema mahali popote wana wa Mungu wanapokusanyika, shetani pia hujiwasilisha. Na hii ni ukweli, kwa sababu tukisoma Job chapter 1 verse 6 inasema, na ikawa nyakati ambapo wana wa Mungu walikuwa wakijiwasilisha mbele za Mungu, shetani naye akakuja katikati yao. Ndipo Mungu anamuuliza shetani, je, umetoka wapi shetani? Shetani akamjibu akasema, nimetoka kuzunguka zunguka hapa na kule, huko na huko duniani. Mungu akamuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu ambaye hakuna mwingine aliye mkamilifu kama yeye, anayeogopa na kuchukia uovu? Kwa hivyo shetani anakuja in the council of the children of God. Tunajua kwamba shetani hawezi akafika mbinguni tangia Yesu kukufa. Lakini shetani kila mahali ambapo watu wa Mungu wamekusanyika, shetani pia hujiwasilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ukisoma kitabu hicho utanitafutia ukurasa iko 598, enda kwa Snares of Satan, inasema shetani akijua kwamba kuna ujumbe ambao utahubiriwa na labda ulikuwa ukifanya hiyo dhambi, huo wakati ndipo ataanza kukuletea biashara zingine ama kazi zingine ambazo hazieleweki.
Amen.
Kwa mfano, utaanza kuhisi usingizi. Kwa mfano, mtoto huenda akalia kama ni kanisani, maybe local churches. Kwa mfano, simu yako huenda ulisahau hata kuweka flight mode ama kuizima, huo ndio wakati unapigiwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Satan has a 6,000 year experience. Shetani tangu anguke ako na miaka 6,000 experience katika dhambi. Na wewe labda uko na 18 ama 13. Unaona kama utampiga haraka hivyo isivyokuwa kwamba ujue Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Kwa hivyo ndio maana naomba tusilale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafadhali tusilale. Kwa hivyo mwalimu wangu, huo ukurasa nitakumbuka, nitakupea haya. Wacha tuweze kurudia kitabu ambacho tulisoma ni Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, Basi mtu na tuhesabu namna hii kwamba tu mawakili. Bwana Yesu asifiwe. Stewardship Sabbath. Stewardship, who is a steward? Bwana Yesu asifiwe. Steward kwa Kiswahili tunaweza tukamuita wakili. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli?
Kweli.
Pointi ya kwanza, mara nyingi katika kanisa zetu tunaposikia stewardship, watu wengi hufikiria kuhusu kutoa zaka na sadaka pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Na imekuwa tatizo kwamba ukisikia stewardship, kama ni wakati wa makambi, kuna kipindi cha stewardship.
Amen.
Unajua hapo ni zaka tu tunaitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli zaka na sadaka tunafaa kutoa na ni amri ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya hayo kuna mengine pia.
Amen.
Praise God. Kwa hivyo soma mwalimu wangu. Wakorintho wa kwanza 4:1 na 2.
Kitabu ni 1 sura 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Aha. Ndio.
Mtu na atuhesabu hivi.
Mtu na atuhesabu
Mtu na atuhesabu hivi
hivi, mtu na atuhesabu hivi
kuwa tu watumishi wa Kristo
kwamba tu watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri ya Mungu.
na mawakili wa siri ya Mungu. Point number 1, mawakili wa siri ya Mungu. Aha.
Mstari wa pili.
Aha.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili
Hapo tena nayo inatajiwa ama it is required of the stewards to be faithful. Inatakiwa kutoka kwa mawakili wawe nini?
ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu
Mtu aonekane kuwa mwaminifu. Umemaliza?
na mtumishi.
Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la kwanza, ama wacha nipeana analogy ambayo itaeleweka. Tumeenda ama tumesikia kuhusu kesi kotini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nishtakiwe kwamba nimefanya hivi na hivi. Kwa hivyo huenda nikatafuta wakili aende kuniwakilisha, a representative. Nilikuwa naangalia pia maana ya jina steward, nikapata synonym ambayo inakaribiana ama jina ambalo linakaribiana ni pia kama caretaker. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapotafuta wakili ndiye atakayeniwakilisha mbinguni.
Amen.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunajifunza uwakili ni sisi kuwakilisha Mungu mbinguni.
Amen. Duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliye mbinguni tunamwakilisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaeleweka kweli? So we are representing God here on earth. Ama analogy nyingine ni kwamba katika kila nchi wanakuwa na kitu kinaitwa ambassador. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nilikuwa siku nyingine juzi tu tukitembea Nairobi, kuna sehemu kama unaelekea sehemu za Runda ama ukitoka hivyo, kwanza tulikuwa tumetoka hizo sehemu za Ngong, kwa hivyo tukakuja hiyo njia, unaenda unapata kwamba kuna ambassador wa United States of America, kuna ambassador nchi zote ambazo labda wanahusiana na Kenya, wana wawakilishi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Kwa hivyo huyo mtu by the virtue kwamba ako mahali hapo, yeye kitu ambacho ameleta ni kurepresent nchi yake. Kwa hivyo iwapo kuna jambo lolote ambalo linahitajika katika nchi yake ama kuna habari zozote zinahusu nchi yake katika mahali alipo, yeye ndiye analeta hizo news. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. In fact, ukitaka kwenda Amerika siku ya leo kuna green card na vitu kadhaa. Kwa hivyo ukitaka kwenda Amerika, njia moja ambayo ni bora zaidi ya kupata cheti cha kwenda Marekani, inakubidi uende kwa ambassadors ueleze nini ambacho kinakuruhusu ama nini ambacho kinakupeleka, ndiposa waweze kukuruhusu ama kukupea vyeti za kukuwezesha kwenda katika hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio najaribu kufikiria mimi na wewe, we are the stewards of God. Bwana Yesu asifiwe. And more of it, tumepewa siri za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya pili ambayo nataka tuangalie sasa ya leo, na itakuwa labda jambo ambalo hatujakuwa tukiliangalia ama labda litakuwa ngeni kwetu, lakini Roho atanena. Unaweza ukakuwa wakili ukiwa ujui mwenye unawakilisha ni nani. Nauliza hivi, can you be a steward without knowing whom you are standing in possession of, tabia yake, mienendo yake na kitu ambacho anachokitaka?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nieleze. Kuna familia ambazo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba akifika kwa boma, kitu cha kwanza ambacho anachofanyiwa ni kupewa maji ya kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna familia ambazo baba labda akifika, kitu cha kwanza ni kuelezwa kazi ambazo zimekuwa zikitendeka katika hiyo nyumba.
Pia hapa shule kuna watu ambao mtu akiamka asubuhi hata unajua huyu akiamka asubuhi, kuna watu ambao wamejifunza na hii ni tabia njema mbinguni. Amen.
Amen.
Mtu akiamka akikuja darasani, kitu ambacho cha kwanza anaomba, anatoa Biblia, anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo iwapo mimi nitakuwa wakili wa baba, lazima nijue jinsi ambavyo baba hufanya mambo kusudi nimwakilishe vyema. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Kama baba yako akifika umefanywa wakili, huwa napenda jinsi ambavyo watu wanadramatize kama ile movie ya Yesu. Unajua si eti Yesu yule ni mtu tu alijitolea. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia anafanya vile ambavyo Biblia inafanya. Kwa hivyo kama ni tabia ya mtu kufanya hiki kitu na ni wakili, nafaa ufanye hivyo hivyo anavyokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo nataka tuangalie the steward of the secrets of God, tujue ni siri gani hizi. Mwalimu, katika kitabu cha Zaburi 25 verse 8, Psalms, Zaburi 25 verse 8 inasema kwamba siri za Mungu anafichulia wale ambao wanamuogopa.
Zaburi.
Fika hapo.
Kitabu ni Zaburi
25 verses 14. Soma 14.
25 mstari wa 14.
Aha.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mtu na tuhesabu hivi. 1 Corinthians 4 verses 1 and 2.
Inasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Basi mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Za Mungu.
Kuna principle ambayo tunatumia kwa Biblia inaitwa kidogo unajua nimeona nieleze ili tusichanganyikiwe ama nisisome mafungu mengi bila mtu kuelewa mbona tunasoma mafungu hatutaki kusema hadithi zetu. Katika kukua kwa dini yetu ya Sabato kulianzia na kipindi fulani kinaitwa Millerites. Millerites walikuwepo na mtu fulani anaitwa William Miller katika nchi za Marekani ambaye aliamshwa na Mungu ama Mungu alipata kumvuvia akaleta mwangaza fulani. Na ndipo Miller akaandika 14 Rules of Bible Interpretation. Bwana Yesu asifiwe. Ama njia 14 za kuweza kutafsiri Biblia. Mojawapo hiyo njia anasema let the Bible define itself. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ipate kufanya nini? Kujieleza. So everyone should bear its proper bearing on whatever it stands for. Kwa hivyo wakati ambapo nasoma siri, Biblia inaeleza siri ni nini. Nikitaja kumcha Mungu, Biblia inasema kumcha Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tuna refer, tuna connect. Angalia, rudia hilo fungu.
Kitabu ni Wakorintho, Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza.
Nataka sasa tuangalie, 4 mstari wa kwanza.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za tumeshika hapo, mawakili wa siri za Mungu, siri za Mungu.
Mungu. Mungu. Siri za Mungu.
Enda Proverb hiyo Psalms 25 verse 8 inasema 25 verse number 14.
Kitabu ni Zaburi
Sijui mbona hiyo 8 inakuja.
ni 25.
Lakini for information nadhani mbona 8 inakuja. Ukisoma katika Biblia yote ukitumia King James Version, of which kwa Biblia kwa sababu ya shule huenda mkahitajika kutumia Revised Standard Version, lakini ukitumia Biblia King James Version ambayo ilikuwa the first translation ya Kiingereza na mara nyingi watu tunaiprefer kwa sababu mambo mengine weka wazi, the word steward appears 18 times. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And one of the most faithful people whom I love, kwa sababu ya muda sitapeana mfano, nilitamani sana nimueleze, anaitwa Eliezer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliezer. Nenda usome hadithi kumhusu. Eliezer was such a faithful steward kwamba Abraham alikuwa ampe utajiri wote asimpe Ishmael. Sijui kama inaeleweka. Kabla Abraham hajapata Isaka, Abraham alikuwa amemwamini Eliezer kiasi kwamba alikuwa ampe utajiri wote amchukue kama mtoto wake. Abraham alikuwa na utajiri kiasi kwamba angeujua alikuwa na ng'ombe wangapi, alikuwa na farasi wangapi, alikuwa na dhahabu kiasi gani. Mwenye alikuwa anajua ni Eliezer. Eliezer was such a faithful man kwamba Mungu alikuwa amemruhusu Abraham amtume kumtafutia mtoto wake bibi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Among the most important decision that a man can make on earth is whom should partner for life. Na Eliezer alikuwa ameaminika kiasi kwamba anatumwa na Abrahamu kwenda kumtafutia mwana wake bibi.
Na imagine, I want us to imagine this. Eliezer alikuwa anajua iwapo Isaka angekufa, Eliezer ndiye angerithi. Lakini Eliezer hata hivyo hakuhisi uovu wowote. Eliezer hakuhisi dhambi yoyote kwamba mwenye anaenda kutafutia bibi ndiye anachukua mali yenye yeye angechukua. Sijui kama mnanielewa. Eliezer was to inherit everything that Abraham had, but Eliezer does not haisi uovu kwenda kushughulikia bwana wake. Actually anaita Isaac my Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa katika Zaburi 25 fungu la 14 inasema, mtu na tuhesabu hivi tu watumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
14 inasema siri Mungu.
25 verses 14 Zaburi.
Zaburi 25 mstari wa 14.
Aha.
Siri ya Bwana
Siri ya Bwana. Siri ya nani?
ya Bwana ya Bwana iko kwao wamchao,
Siri ya nani? Iko kwa kina nani? Iko kwa wamchao nani? Mungu.
wamchao Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tu mawakili wa siri za Mungu. Siri ya Bwana iko kwa wale wamchao Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kumcha Mungu ni kufanya nini? Proverbs 8 verses 13 inasema, na kumcha Mungu ni kuchukia uovu na njia mbaya na kinywa cha kiburi na ukaidi na vichukia. Soma mwalimu.
Kitabu
Proverbs 8 verses 13. Kumcha Mungu ni kufanya nini?
ni Mithali.
Tunaruhusu Biblia iweze kujieleza. Aha.
Kitabu ni Mithali sura ya 8 mstari wa 13.
Ndio? Ndio?
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia ya mbovu.
Kumcha Bwana uovu na pia nini nachukia? Na njia ya mwovu
Na kinywa chake cha ukaidi pia nakichukia.
na kinywa chake, nakichukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tulink hivi. Ningetamani sana kungekuwa na ubao, lakini nataka tulink hivi. Tukiweka hiyo itakuwa rahisi kuelewa ambacho naweza kuwakilisha. Mtu na tuhesabu hivi kwamba sisi tu watumishi na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hivyo tu watumishi na mawakili wa siri za Mungu.
Mungu.
Siri za Mungu zimo kwa wale wamchao, na kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Tunaelewana kweli? Inakuwa rahisi kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Siri za Mungu zinapeana kwa wale wanaomcha Mungu, na kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Hesabu kidogo. If A is equals to B and B is equals to C, tunaweza tukasema A is equals to C.
Aha, rudia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naleta hizi hesabu kwa sababu sisi ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema if A is equals to B and B is equals to C, can we say that A is equals to B to C? Okay, hebu kuwe rahisi. Nasema hivi, kama sisi ni mawakili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni mawakili wa siri za Mungu, na ambaye anakaa na hizi siri ni wale wanaomcha Mungu. Na kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Je, mawakili, kuwa mawakili wa Mungu ni kuchukia uovu?
Ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame. Kuna watu naona wakiweza. I'm a medical missionary, na kwa hivyo nataka tusimame. Ni sawa sawa, lakini tusimame. Tunafanya kitu kinaitwa deep breathing. Deep, deep.
Breathing.
Wacha nieleze kidogo. Tunavuta hewa hivi. Tunavuta hewa mara 5, tunaishikilia mara 7, alafu tunaitoa mara 10. Lakini kwa sababu hii itakuwa mara ya kwanza, tuvute hewa mara 3, tuishikilie mara 4, alafu tuweze kuipumua mara 6. Hivi nihesabia mwalimu.
1, 2, 3, 4, 5.
Mwalimu amesahau. Hivi tunahesabu mara 3, navuta, nashikilia mara 4, alafu naitoa mara 6.
Mtumishi.
So 1 2 3, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 6. Sawa, nihesabie.
Sawa sawa mtumishi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ukifanya hivyo ina refresh your akili. In fact ukiamka asubuhi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inasaidia kufukuza usingizi. Tujaribu, nitawaeleza. Tujaribu tu, sitaki kulala. Tujaribu. 1, kuvuta ndani, tunavuta kwa mapua. 1, 2 3, tushikilie. 1 2 3 4, tutoe. 1 2 3 4 5 6. Mara ya mwisho tu tunavuta mara tatu kwa mapua, tunashikilia mara nne, alafu tunapumua kwa mdomo mara sita. Inasaidia kufukuza usingizi. Maybe sio wakati wa afya, lakini ni muhimu. Tufanye 1, vuta, 2 3, tushikilie. 1 2 3 4, tutoe pole pole. 1 2 3 4 5 6. Tuketi tu. Asante. Mungu awabariki kwa utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi tu. Kwa hivyo nimeuliza, if A is equals to B and B is equals to C, is that right to say that A is equals to C? Kwa hivyo sisi ni mawakili wa siri za Mungu, na siri za Mungu zinapeanwa kwa wale ambao wanamcha Mungu, na kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Nikauliza, kuwa mawakili wa Mungu ni kusema kuchukia uovu? Ni ukweli, si ndio?
Kweli. Naam.
Ni ukweli, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema. Sasa nataka tujiulize, tukichukia uovu, Mungu anapenda tuchukie uovu ama ni kinyume chake? Wacha nipeane mfano. Sababu kubwa ambayo inafanya kanisani hatuwezi kutoa zaka na sadaka kwa furaha. Sababu kubwa ambayo inafanya mtu anapewa kazi, tunapatana leo saa 5 ama leo saa 11 jioni tuweze kunadhifisha mahali ambapo tutafanya service, lakini mtu anachelewa. Sababu ambayo inafanya mwanafunzi anaomba mwalimu simu hapa, anapigia mama tununue vitu zingine hata hazieleweki, kusudi tu upate pesa. Sababu zote ambazo zimefanya tukue na mambo ambayo labda udanganyifu, uovu, wizi na tabia zote mbaya ni sababu moja. Sababu hiyo ni kwamba nia zetu hazijaweza kuoshwa na kubadilishwa katika utakatifu wa Mungu. Kwa hivyo hatuchukii uovu. Wacha nieleze. Mwalimu wangu, Yesu anasema pia yeye anachukia uovu.
Naam mtumishi.
Hebrews 1 verse 9 inasema, na kwa sababu hii Bwana Mungu Mungu wako. Anzia verse 7. Hebrews 1 verse 7 inazungumza kuhusu Yesu, Yesu pekee.
Kitabu ni Waibrania sura ya kwanza mstari wa 7.
Waebrania 1 mstari wa 7.
Na kwa habari za malaika asema,
Na kwa habari za malaika asema, awafanyaye kuwa pepo.
afanya na
Twende. Aha.
watumishi wake kuwa miali ya moto.
Ndio. Fungu la 8, ndio.
Mstari ni wa 8. Mstari ni wa 8.
Na kwa mwana,
Lakini kwa habari za mwana asema,
lakini kwa habari za mwana ambaye ni Yesu asema, kiti chako cha enzi, e Mungu, Bwana Mungu wako amefanya nini?
kiti chako cha enzi, e Mungu, ni cha milele na milele.
Rudia tena, ehe.
Acha nirudie.
Na kwa habari za mwana asema, ndio, ni cha
Na kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kwa nini?
Umependa haki,
Umependa haki
umechukia maasi.
na umechukia maasi ama maovu. Aha.
Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Biblia ya Kiingereza inasema, and unto which angel said he unto any time, today I have begotten thee. Sasa ukienda katika fungu la 8 inasema, and to the Son said he, thy Lord, O God. Hebu soma mwalimu wangu.
Kitabu ni Hebrews
1 verses 9. Nataka turefer kidogo, kuna Biblia, kuna language ambayo nataka iingie. For thou hast loved righteousness and hated iniquity.
iniquity.
That is verses 9. Inasema, for thou, O God.
Kitabu ni Hebrews. It says verse number 9.
Aha. Aha.
Yes, verse number 9. Thou hast loved righteousness
Thou hast loved righteousness and hated iniquity.
and hated iniquity.
For therefore God, even thy God, hath anointed thee with
Therefore God, even thy God, hath anointed thee With the oil of gladness above all thy fellows.
Above all thy fellows. Kwa hivyo Yesu anapoeleza anasema, na Mungu anapoeleza kuhusu Yesu anasema, kwa sababu hii umependa haki na ukachukia uovu, Bwana Mungu amekutilia mafuta na ukakuwa mkubwa kuliko wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. So I believe kwamba tunapochukia uovu, Mungu anatuinua hata kuliko wengine wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. If we hate sin as Jesus hated sin, the same treatment Jesus received will it be given unto us.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nieleze jambo fulani. Nimeeleza kwamba sababu inafanya kwamba tusikuwe waaminifu, kwa sababu wa mawakili wanahitajika kuwa waaminifu, ni kwa sababu ya kwanza, hatupeani chakula cha wakati; ya pili, nia zetu hazijaoshwa. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 45, 40 na 45, 24 verses 45, ikizungumzia inasema, basi yu wapi mjumbe mwaminifu awapaye watu chakula cha wakati? Soma mwalimu. Pia iko katika kitabu cha Luke chapter 12 verses 42. Unaweza ukakompea zote mbili.
Mathayo 24
Mstari wa 45 inasema mjumbe, ukiangalia kwa Kiingereza inasema, who then is that faithful steward that giveth his fellow servant meat in due season? Ya Kiswahili inasema, yu wapi basi
inasema hivi:
mjumbe mwenye akili?
ni nani basi yule
Ni nani basi yule mtume mwenye akili, mtumwa servant, lakini mwaminifu, mwenye awapaye
mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
amemweka juu ili chakula. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa steward ama kuwa wakili pia inawakilisha kwamba kupea watu chakula cha wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na chakula cha wakati sio chakula pekee, bali pia chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nipeane mfano. Nataka kupeana mifano ili iweze kueleweka. Kwa mfano, asubuhi, sijui shule yenu mnakula nini ama mnatumia nini. Uamke asubuhi, shule kwamba timetable ichenjiwe, ibadilishwe. Sijui timetable yenu kwa aje, vyakula ambavyo mnakula. Asubuhi mkiamka asubuhi, mnachemshiwa maji moto. Maji badala ya uji kama ndio mnatumia, mnapewa maji moto, mnaenda darasani. Sawa sawa? Sawa? Saa 8 ama saa 7 ikifika, mnapewa uji moto pia. Bwana Yesu asifiwe.
Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Saa 8 mnapewa uji moto.
Asifiwe Bwana sana.
Jioni chakula chote chenye mkukula lunch, breakfast, mnapewa chote. Na supper mnapewa vyote pamoja. Kunaye atasoma hiyo jioni? Prep mtasoma kitu?
Watu watalala.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Roho Unabii kinaitwa Testimonies for the Church volume 9 page 159 paragraph number 3, nitasoma the last two statements zinasema, the stomach is so much wired with the brain and they are all too interconnected. Thus, erroneous eating leads to erroneous thinking, which in result to erroneous acting and character. Kwa mfano, watu ambao samahani si wajui nyinyi, ukikula chakula upitishe kiasi ambacho unafaa kukula, mwili lazima utarespond. Akili na tumbo vimeungana. In this sense, kwa watu ambao wanapenda chapati ama chakula kingine, unaweza ukasikia jirani akipika, wewe ulikuwa umemaliza tu kukula saizi, lakini uanze kuhisi njaa. Sijui kama huyo jambo ina happen.
Kama nini?
Napeana mifano. Kuna point nataka kudrive kwamba labda unapenda chakula fulani, usikie kinatayarishwa na umeshakula, lakini kwa kusikia tu unaanza kusikia umeanza kuhisi njaa. Na hii ndio sababu walimu wetu kwa upendo mwingi unasikia hata usichew bubble gum darasani, kwa sababu kwa kuchew una communicate message kwa tumbo kwamba prepare for digestion. Kwa hivyo mwili unaanza kurespond kwa kufanya nini? Kutoa hydrochloric acid. Of course iko na kazi mingi, si ndio? Si tunajua for example hydrochloric acid, it is to activate pepsin, tunaja into pepsin for the digestion of the proteins and all that. Tunajua kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Tuko kwa wanafunzi, kwa hivyo tutakuwa tukisoma some biology, some physics na vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua pia hydrochloric acid, it is used for digestion, si ndio? And to provide an acidic condition for the body. Kwa hivyo kwa sababu ya kuchew hizo gums, baadaye hii sasa iko advanced kidogo, kunakuwa na layers tatu, actually ni nne za gastrointestinal tract ama from esophagus to the large intestine. Ya kwanza yenye iko juu zaidi inaitwa mucosa. It is thin, it is thick and it is iko na mucus, inateleza teleza. Kwa hivyo wakati ambapo hydrochloric acid inafika kwa tumbo, inaanza to digest and to corrode the walls of the stomach. Baadaye ina result into ulcers. Kwa hivyo hizi vitu ziko intertwined. The body, mwili wote umeshikana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawapendi biology. Nimeachana nayo. Nilikuwa najaribu kueleza. Bwana Yesu asifiwe.
Watu
Mtu akipewa chakula ambacho sio cha huo wakati, huenda akaleta reactions ambazo hazieleweki. Unapokula chakula kingi ama chakula kiasi ambacho uwezani nacho, nguvu ambayo inatumika for digestion, by the digestion takes a lot of energy. Hiyo nguvu yote itatolewa kwa akili na mwili wote upelekwa kwa tumbo. Kwa hivyo akili haitaweza kufunction. In fact, hewa hata itatosha, unaanza kulala. Kwa hivyo kukula unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo just as it is for the physical food, it is also for the spiritual food. Mwalimu, huenda watu wakakosa mbona analeta elimu mingi ambayo labda ina Mungu. Soma Wakorintho wa kwanza 15 verses 46 inasema, kwanza aliji lile la kiroho, bali utangulia lile la asili, kisha lile la kiroho. For it cometh not first that which is spiritual, but that which is natural, then that which is spiritual. Yesu akitaka kueleza mfano na imani, anasema basi mtu mwenye akili ayasikia haya maneno analinganishwa na mtu ajengaye nyumba katika mwamba. Mawimbi yanakuja, hiyo ni Matthew chapter 7 verses 24. Mawimbi yanakuja, kunakuwa na vita, lakini nyumba inabaki. Kwa hivyo Yesu alitumia mifano ambayo ni halisi kueleza mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kwa sababu nimeeleza kuhusu chapati na chakula, kwa hivyo hata nikieleza kwamba mtu akipewa chakula, Biblia, mambo ambayo hawezi akaelewa saizi, huenda yasimsaidie, lakini akipewa chakula cha wakati kitamsaidia na kumjenga kuwa wakili mwema. Amen.
Amen.
Amen. Sijui kama mnaelewa. Ninajaribu kutumia mifano ambayo itatuweka kuelewa zaidi. Mwalimu wangu, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 46 inasema ndio, lakini hautangulii ule wa kiroho, ule wa roho, bali ule wa asili.
Naam mtumishi. 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
For it cometh not first that which is spiritual, but that which is natural.
Spiritual, natural.
Then endelea,
Baadaye huja ule wa roho.
baadaye huja ule wa roho. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akitaka tuelewe, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka tuelewe jinsi kanisa ilivyo, analinganisha kanisa na magugu na ngano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo tunaweza tukaona ili tuelewe kwamba kanisa inaweza kuwa na watu wanaofanya matendo mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naona dakika zangu zinanipa kisogo na kuna jambo nilikuwa nataka kueleza. Kwa hivyo tumeona kwamba uwakili, turudi sasa. Nimeeleza nilikuwa nataka kueleza mwakili katika kitabu cha Mathayo 24:45, wakili ni mtu mwenye akili, mtu mwaminifu anayewapa watu chakula cha wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matthew chapter 4 verses 4 inasema, and Jesus said, it is written that man shall not live on bread alone, but by every, not hiyo jina every, sio some part, every one that proceeded from the mouth of God. Akiquote Deuteronomy ngapi mwalimu? 8 verse 6 to 10.
8 verse 3. Verse 3.
Verse 3. Yeah, 8 verses 3. Kwa hivyo Yesu anaquote Biblia. Bwana Yesu asifiwe. So the word of God is also a bread. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma John chapter 6 verses 41 and 4 to 14 inasema, the one which I speak unto you, they are the bread of life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia chakula cha kiroho ukianza, kwa mfano naeleza hivi, ukienda kwa village yenu upate mtu sio msabato. Sio nani? Sio nani?
Sio msabato.
Kwa hivyo badala uanzie kumfunza sabato, uanzie kumuonyesha kwamba kuna sheria za Mungu, amri za Mungu, uanze kumwambia and the fourth seal was opened. Unajua seal ni nini?
Muhuri.
Ni mihuri. Hiyo iko Revelation chapter 6. Kwa hivyo utaanza kumchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tena huyu mtu mpe chakula ambacho ni nyepesi kuliko. Sasa hapa tukuje Ni wakati ambapo ni wa stewardship. Nisome, tunafaa kusoma Biblia. Nisome Malachi 3 verses 10. Inasemaje? Bring ye all the tithes into my storehouse, that there may be, and do what? And test me. Aya. Bwana Yesu asifiwe.
Malaki.
Bwana Yesu asifiwe. Usije wachana nayo, wachana nao mtumishi. Kwa hivyo nasema kwamba kuna chakula cha wakati pia mambo ya kiroho, hatufai kusoma pekee mambo ambayo yanatufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa zingine ukienda unasikia utabarikiwa leo, mwaka huu ulikuwa ufanyike, utafanyika, utabarikiwa, utabarikiwa. Mungu anajua mawazo aliyo nayo katika akili zenu ni mawazo mema, mawazo ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si hata hiyo ni injili unahubiri, si ndio? Lakini hiyo injili inasaidia watu kuacha tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanzi ukipewa maji moto asubuhi, saa 7 upewa uji, alafu jioni ndio unapewa chakula chote, kuna kitu ambacho utafanya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tunaona mawakili lazima wapeane chakula chema. Kitu cha pili, mwalimu wangu, naomba niweze kueleza hii kitu katika uwakili. The steward do these two things. First of all, they love. They do what?
They love.
They do what? The second thing, they give freedom. Hiyo ndio vitu nataka kuangalia alafu tumalize.
Anapenda.
Bwana Yesu asifiwe. We are the stewards of the mysteries of God. Sisi ni mawakili wa siri za mbinguni. Na Mungu anasema yeye ni upendo. Kwa hivyo wewe kama ni wakili utakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wakili wa Mungu duniani na Mungu ni upendo. Kwa hiyo utakuwa na upendo. Ni kweli, si ndio? First John chapter 4 verse 8 tunasema
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa 8.
Mstari wake ni wa 8 inasema yeye asemaye kwamba
Yasema hivi: yeye asiyependa
yeye asiyependa hakumjua nani?
hakumjua Mungu,
Hakujua Mungu. Yeye asiyependa hakujua Mungu.
kwa maana
Achia kidogo, na uwezo ukakuwa wakili wa kitu ambacho hukijui. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa nini? Kwa maana Mungu.
Mungu ni upendo. Mstari wa 9.
Asante, achia hapo. Kwa hivyo Mungu ni upendo, sio tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Haisemi mwanawe wa pekee, inasema mwanawe pekee. Soma vizuri. Mwanawe pekee, ili mtu yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu ni upendo, aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo point ambayo nataka kuonyesha mwalimu wangu, ukienda katika the same John, nieleze tu kitu kidogo kuhusu John kwa sababu hapa ndipo tunakaribia kumalizia. Yesu alikuwa na watu watatu ambao alikuwa anakaa karibu nao sana. Nani ambaye anaweza akasema? Wa kwanza John, wa pili, wa tatu James. Asante. Daniel alikuwa na watu watatu ambao alikuwa anakaa nao sana. Walikuwa nani? Na nani? Okay, asante. Mungu awabariki. Unajua chenye Daniel alikuwa akifanya ndicho Yesu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nipeane mfano. Daniel chapter 2 verse 17, you see, Yesu alikuwa pia wakili wa mbinguni hapa. Daniel chapter 2 verses 17 and 18, Daniel baada ya ile ndoto ambayo mfalme aliota akashindwa kuielewa, alienda anaambia his companions. Na hii ndio sasa hii ni advice pia kwa form 4. Kuna tulikuwa tunaongea na sijui Mr. Raphael ama nani, nikampea wazo fulani. Sana sana form 4 na watu wote. Have a team to pray with. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Have a companion to pray with. Daniel anaenda anaambia Shadrach, Meshach na Abednego ambao walikuwa wanaitwa Anania, Azaria na nani? Na Mishael, kwamba mfalme amendai ndoto tuweze kuitafsiri, kwa hivyo nisaidieni kuomba na Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa akienda kuomba, alikuwa anaenda na 12 disciples, akifika mahali anawaacha, anachukua watatu wanaenda na wao. Bwana Yesu asifiwe. Read the book of Mark chapter 5. Wakati anaenda kufufua mtoto wa Jairus, wakati ambapo mambo mengi Yesu anafanya, alikuwa anafanya akiwa na hao watatu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Have a team ambao tunaweza tukaomba nayo. Praise God.
Create a team. Kuwa na watu ambao mnaweza mkaombea familia, shule, elimu. Sana sana huu wakati si mnajiandaa kwa ajili ya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Have a team where you can share. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa by the way. Kwa hivyo mwalimu wangu nilikuwa nataka kueleza labda jambo fulani kwamba stewards, they love because God loves. But then God loves in truth. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wacha nithibitishe love. Ukienda katika kitabu cha 1 John chapter 5 verses 1, nilikuwa napeana mfano kwa sababu John was so close with Christ that John kwa barua zake zote ndiye ameeleza upendo kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. John was the most young among the 12 disciples. Na alikuwa akikaa na Yesu kila mahali. Walikuwa wanatembea na Yesu. And so John, whatever he understood from Jesus, it was love. Soma 1 John chapter 5 verses 1 inasema, and this is the light. Hii ndio nuru. Soma.
Kitabu cha waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya 5 yasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo
5 verses 1. Kila mtu aminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu,
amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye
na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa.
mwenye kuzaa amempenda, ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Aha. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia sisi kama tutapenda Mungu tutapenda pia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. 1 verses 5, the same John. Sikiza vile ambavyo anasema.
Waraka
Anasema na hii ndiyo nuru tuliyoichukua. Kumbuka katika kitabu cha John kinaeleza, kinasema John chapter 1 verses 1, kwanza fika hapo, shikilia hiyo 1 verses 5 uende verse number 13. John chapter 1.
John.
John. Tumesoma mafungu mengi lakini kuna hoja fulani ambazo naona ni muhimu sana ziweze kueleweka.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wake ni wa 13 yasema hivi, waliozaliwa
Ndio. Aha. Aha. Hiyo ni John. John 1 verses 13.
13.
Anzia verse number 7. Na yeye ndiye alikuja na nuru na watu wakaikataa nuru. Ni fungu la 7.
Fungu la 7.
Ya, asante.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo anazungumziwa? Ni malaika Gabriel. Amen. Amen. Ni mtume Paulo ndiye anazungumziwa. Amen.
Hapana.
Ni Yohana Mbatizanaji anayezungumziwa. Amen.
Ni Yohana.
Ni Paulo, mtume Paulo anayezungumziwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 6.
Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka. Tumechoka. Tumechoka, si ndio? Ni ukweli tumechoka. Lakini si mniruhusu dakika 10, zitakuwa mingi. Zitakuwa mingi. Unajua ukisema kila kitu watu wanasema amen. Kwa hivyo nikisema sisi sote tutakufa, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sote hatutakufa, kunao huenda Yesu akakuja tupate tukiwa hai atubadilishe. Amen.
Amina.
Kwa hivyo tusikize ambacho kinasema kabla ya kusema amen. Tulikuwa tunasoma John chapter 1 verse 7, lakini kwa sababu nimeuliza huyu anayezungumziwa ni malaika Gabriel. Amen. Amen. Ni mtume Paulo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaona kwamba concentration yetu iko chini kidogo. Sawa mwalimu? Soma tu.
Wacha nisome mstari wa 6.
Anzia wa kwanza, anzia 6.
Wa 6 ili watu wajue ni nani.
Sawa?
Palitokea mtu
Alitokea mtu
ametumwa kutoka kwa Mungu,
ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
jina lake Yohana. Mstari wa 7.
Aha.
Huyo alikuja kwa ushuhuda.
Huyo nani? Malaika. Amen.
Hapana.
Paulo. Amen.
Hapana.
Okay, sawa. Huyo alitoka kwa Bwana.
Huyo alitoka kwa Bwana, jina lake Yohana.
Aha. Jina lake Yohana.
Huyo alikuja kwa ushuhuda
Huyo Yohana alikuja kwa ushuhuda
ili aishuhudie ile nuru.
ili aishuhudie ile nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Wote
Kwa hivyo Yohana alikuja kushuhudia nini? Nuru.
Nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuja kushuhudia nini?
Ile nuru.
In fact, sitaki kuingia hapo, lakini ukisoma katika Matthew chapter 11 verses 11 andikeni. Na ukisoma Isaiah chapter 40 inasema sauti yasikika kutoka jangwani ikisema tengenezeni njia ili Bwana apite ama ili Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yohana anakuja pia wakili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohana ni wakili wa He came to represent Christ.
Yesu.
Ndio maana anakuja anaandaa watu waweze kutubu dhambi ili Yesu akuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malachi chapter 4 verses 5 inasema, na kabla haijaja siku ile kuu ya Bwana, Bwana atampeleka mtu mwenye roho wa Elija kusudi aweze kuandaa watu kwa kuja kwake Yesu. Tusome mwalimu.
Yasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile kuu ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya.
iliyo kuu na ya kuogofya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya Bwana hapa iko na maana mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ambayo inazungumzia katika ifungu hata sio ile ya John kukuja, inazungumzia before Christ's second coming, which will be and ready for day, God will send forth Spirit, will send forth Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atatuma mawakili fulani, na sisi ni mawakili. Mawakili lazima wakuwe wa kweli. Mawakili lazima wamche Mungu, ama lazima mawakili waweze kuchukia uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, hebu tusikize ujumbe ambao mawakili wanafaa kuleta.
Amen.
Kwa hivyo Yohana alikuja kushuhudia ile nuru. Soma. Rudia tena.
Kitabu ni Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Verse 7. Aha.
Akasema, huyo alikuja kwa ushuhuda
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru,
ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
wote wapate kuamini kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu alikuja? Kwa hivyo lazima nuru ilionekana. Endelea.
Mstari wa 8 kuhusu Yohana, huyo hakuwa ile nuru,
Kwa hivyo Yohana hakuwa ile nuru,
bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Bali yeye alikuja ishuhudie ile nuru.
Mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi
Kulikuwako nuru halisi
amtiaye nuru kila mtu
amtiaye nuru kila mtu
akija katika ulimwengu.
akija katika ulimwengu.
Alikuwako ulimwenguni,
Alikuweko ulimwenguni, wala
hata kwa yeye ulimwengu
hata kwa yeye. Sasa huyu ndiye nuru tunaelezewa. Hata kwa yeye ulimwengu
ulipata kuwako.
ulipata kuwako. Jesus created. Ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Wala ulimwengu haukumtambua.
Kwa kuwa nini? Kwa maana walipenda.
Mstari wa 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Wala Kwa nini? Endelea.
Mstari wa 12, bali wote waliompokea
Walio aliwapea nini kuitwa nani?
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale walioamini jina lake.
Wa wana wa Mungu. Ndio wale walioamini jina lake. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Verses 14 ndipo inasema yule neno alifanyika kuwa mtu. Soma. Yule neno akafanyika kuwa nini?
Mstari 14, naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili
akakaa kwetu,
akakaa kwetu, tukafanya nini?
nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba,
Nasi tukauona kama wa atokaye kwa Baba, amejawa nini na nini?
amejaa neema na kweli.
Rehema ama neema na kweli, full of grace and truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama hii jambo litaeleweka kwa sababu naeleza upendo. Sijui kama itaeleweka, lakini tuombeni. Mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa kutupenda. Wakati tunanyenyekea zaidi, nikiomba Bwana nikapate kupewa usemi na kusema kwa ujasiri ninapofungua kinywa changu kusema siri hii ya mbinguni. Ukweli ni kwamba wewe ni Mungu wa upendo na unapenda katika kweli. Wacha upendo wako ukadhihirike kwa dakika chache ambazo zimesalia. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini.
Amina.
Asante. Kwa hivyo Yohana Alikuwa wakili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana hakuwa Yesu. Kwa hivyo Yohana alikuwa anashuhudia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana alikuwa wakili mwaminifu kiasi kwamba anakemea mfalme Herod kwa sababu ya kuoa bibi kwa nduguye, na baadaye kinachotokea anauawa. Inaeleweka? Anakatwa kichwa. Nani alifanya akatwe? Salome, mtoto wa nani? Wa Herod.
Herodi.
Baada ya kuimba vizuri, baba yake akamuuliza nikufanyie nini? Msichana akaenda kuuliza mama yake. Mama yake akamwambia itisha kichwa cha Yohana katika sahani, akakatiwa na akapewa. Kwa hivyo John was such a faithful man that he was ready to die for the truth. Bwana Yesu asifiwe. So if you are faithful steward, you are ready to die for the truth and you are ready to die for the one whom you came to represent. Hiyo point imeeleweka? Pointi ya pili ni kwamba baada ya Yohana kukuja kutabiri kuhusu Yesu, Yesu alikuja. Ndio maana anambatiza katika kitabu cha Mathayo 3. Lakini sasa sikiza Yohana, sio Yohana Mbatizaji, ni Yohana mwanafunzi wa Yesu anachosema kuhusu Mungu. John 1 verse 15. Soma mwalimu. 1 verse 5. Inasema, naye ile nuru tuliiona ambaye hakuna ubaya wowote ndani ya Mungu. If we have to be steward, we must understand whom or the character of whom we stand for. Elewa hapo. So,
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana, yani First John,
1 verse 5 inasema,
sura ya kwanza mstari wa 5. Na hiyo ndiyo habari
Na hiyo ndiyo habari tuliyoisikia.
tuliyoisikia
Sasa ni Yohana mwanafunzi wa Yesu anasema hiyo ndiyo habari tuliyoisikia kwake Yesu.
kwake
Nini?
na kuihubiri kwenu,
Na kuihubiri kwenu.
ya kwamba Mungu ni nuru,
Ya kwamba Mungu ambaye sisi ni mawakili wake ni nuru na wala hakuna chembe chembe.
wala
Inasema chembe chembe. Hii inasema there are no. Soma tu Kiswahili.
wala giza lolote.
Wala giza lolote alimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. For us to be a steward of Christ, we must also have no darkness in us. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kwamba kama mimi ni wakili lazima niwakilishe ambaye ninayemsimamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba ieleweke hivi. Kwa hivyo kwa sababu mimi ni wakili wa Mungu lazima pia nidhihirishe tabia ya Mungu katika maisha yangu. Amen.
Amina.
Amen. Mungu ni upendo na Mungu hana giza lolote. Wacha, kwa nini nimesema hivyo? Nataka nipeane mfano mmoja kwa nini nimesema hivyo. Mfano mmoja tu. Sababu ya kwanza, watu husema, na hii ni injili ambayo tumehubiri, wale ambao, sababu ya kwanza watu husema, ukienda kwa mazishi unasikia mtu akisema we loved him but God loved him much. Hiyo sentence ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama hujasikiza mambo mengine yote ambayo tumeongea, hiyo mifano yote ambayo tumepeana, sikiza hii. Unaenda kwa mazishi, sijui ni eulogy ama ni nini ambayo inasomwa wenye wanafanya English literature. Naitwa, sitaki kuchanganya, lakini ikisomwa unasikia mtu akimaliza, we loved him but God loved him much. Kweli Mungu akikupenda anafaa kuangamiza? Bwana Yesu asifiwe. Mauti inakuja kutoka kwa nani? John 8 verses 44. Kwa kuwa nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi aliyekuwa muuaji tangu zamani, na kweli haikupatikana ndani yake, kwa maana yeye ni muongo na muuaji.
Tangu zamani.
10 verses 10 kitabu cha John inasema aje? Kwa maana Mungu, for the Son of Man came that he may have life and have it abundantly. Actually inaanzia thief cometh not but to steal and to destroy and to kill. But I come that he might have life and have it more abundantly. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akipenda mtu anafaa kuchukua kama vile alichukua Enoch ama vile alichukua Elijah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasikia watu, mimi ni wakili wa Mungu lakini nasema tulimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano huo ni uongo mmoja. Uongo wa pili ambao nataka tuangalie sasa tukimaliza, I want to prove that God is love. Kuna kitu kinaitwa everlasting fire. Bwana Yesu asifiwe. Everlasting ama eternal fire. Nipeane mfano mahali ambapo inapia. Acha nipeane mfano mmoja. 25 verses 41 kitabu cha Mathayo inasema, and to them that are in the left side, soma kwa Biblia, na wale ambao wako katika upande wa kushoto atawaambia ondokeni kwangu muende wapi? Katika moto wa milele ulioandaliwa kwa shetani na malaika zake. Soma mwalimu. 25 verses 41.
25 mstari wa 41.
Aha. Ndio.
Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele ulio Ibilisi na malaika zake.
ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kueleza hoja fulani.
Amen.
Mpaka saa hizi wa Kristo, sisi ambao tunasema sisi ni mawakili wa Kristo, tunasema kwamba okay, sio wote, ni mafunzo tu. Sana sana kanisa za Kiprotestanti wanafunza uongo huu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ameleta mwanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Everlasting fire imaanishi kwamba ni moto ambao utachomeka milele na milele, kwa sababu kama Mungu ni upendo, nitawezaje kukupunish kwa sababu ulikataa kunitumikia? Huu ukichomeka leo, kesho, kesho kutwa, kesho, miaka unachomeka. Mungu huyo kweli anaweza kuwa upendo? Hawezi akakuwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa nyingi za Kiprotestanti, nilikuwa Mkatoliki wakati fulani, ni habari refu kwa sababu nilikuwa nataka kuwa pia padri. Kwa hivyo walikuwa wanafunza kwamba kuna everlasting fire, kwamba usipotii kanisa vile inasema utachomeka, utaishi kuchomeka kuchomeka. Kwa hivyo watu wengi kwa sababu wamekuja kanisani, I'm sorry to say, nadhani hakuna mwenye amekuja kanisani kwa sababu naogopa deputy amuone ampe punishment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mpaka watu saizi watu wanafanya mambo sio kwa sababu ya kufurahisha Mungu, ni kwa sababu ya kuogopa Mungu awalaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hana giza lolote ndani yake. Amen.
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 Kwa mfano everlasting fire, utakuja kurealize mwalimu, moto wa milele. Katika kitabu cha Jude chapter 1 verse 7 inasema kwamba Sodom and Gomorrah walichomwa na moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walichomwa na moto wa, lakini leo Sodoma na Gomora inachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha tabia moja kwamba Mungu ni upendo. Na kwa hivyo sisi kama ni wakili wa Mungu tunafaa tufanye mambo kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia, nadhani tutasoma mafungu matatu, naona muda umeisha. Kwa hivyo mafungu matatu hivi ama manne, halafu tumalize. Jude chapter 1 verse 7 inasemaje?
Kitabu ni Yuda sura ya kwanza mstari wa 7.
Ndio.
Kwa vile Sodoma na Gomora
Kwa vile Sodoma na Gomora
na miji iliyokuwa kando kando
na miji iliyokuwa kando kando waliofuata usherati,
waliofuata usherati kwa jinsi moja ya hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili,
wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo,
imewekwa kuwa dalili,
imewekwa kuwa
dalili, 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 wakiadhibiwa katika moto wa milele,
kwa nini? Rudia.
wakiadhibiwa katika moto wa milele, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Rudia tena. Katika moto wa milele. Kwa hivyo Sodoma na Gomora waliadhibiwa katika moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Napeana mfano kwamba Mungu ni upendo, si ndio? Tujiulize, Sodoma na Gomora waliadhibiwa katika moto wa milele. Tunamalizia katika Peter, enda kwa 2 Peter 2 verse 6 na Lamentation 4 verse 6. 1 Peter 4 verse 6, 2 verse 6.
Huyu jamaa tufungulie hiyo verse nyingine.
Lamentation
Acha nifungue kitabu cha waraka wa Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 6.
2 verse 6 inasema
Biblia ikasema, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Tena Mungu alihukumu miji ya Sodoma na Gomora
akiipindua na kuifanya majivu,
akiipindua na kuifanya majivu.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya hayo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mawakili wanapewa siri za Mungu. Siri za Mungu zinapewa kwa wale wanaomcha. Ndugu yetu aweze kutufungulia Lamentation, mambo ya nyakati, Maombolezo. Ukitoka Yeremia, tunatoka Isaya tunaenda Yeremia, alafu Maombolezo.
Maombolezo.
Inasema kwamba watu ambao hawakumcha Mungu, Sodoma na Gomora ilichomwa katika moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchomwa katika moto wa milele walifanywa kuwa majivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hebu tuulize, ilichomeka kwa muda gani? Ilichomeka kwa muda Maombolezo 4 mstari wa 6.
Gani?
Mwalimu.
4 mstari wa 6.
Aha. Sawa, soma.
Biblia inasema, Mstari wa 6.
Ndio.
Maana uovu wa binti ya watu wangu ni mkubwa
Maana uovu wa binti ya watu wangu ni mkubwa
kuliko dhambi ya Sodoma
kuliko dhambi ya Sodoma ambayo ilifanyika nini?
uliopinduliwa
Uliopinduliwa, ulichomwa, uliopinduliwa kwa
kama katika dakika moja.
kama katika dakika moja. Kwa hivyo moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ni upendo.
Upendo.
Mungu wasiomtii anawaadhibu kwa kuwachoma ama kwa kuchomeka kwa moto wa milele, ama watachomeka kwa moto wa milele. Sodoma ilichomeka kwa moto wa milele. Ilipochomeka moto wa milele, ilichomeka ikakuwa majivu. Hiyo ni 2 Peter 2 verse 6. Ilikuwa majivu kwa kupinduliwa, na ilipinduliwa kwa muda wa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moto wa milele ni wa miaka na miaka.
Dakika moja.
Ni wa miaka na miaka. Sodoma na Gomora ilichoma kwa moto wa milele. Ilipochoma kwa moto wa milele ikakuwa majivu. Ilivyokuwa majivu, ilikuwa majivu kwa sababu ya vile ilivyopinduliwa. Sodoma na Gomora ilipinduliwa kwa muda kama wa dakika moja. Moto wa milele ni moto wa milele na milele na milele na miaka na miaka, ama ni moto ambao unafanyika na unachomeka na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama vile ambavyo Sodoma na Gomora ilichomwa na moto wa milele, na moto wa milele ndio ilichomeka ikaisha ikabaki majivu, hivyo hivyo ndivyo watenda dhambi watakavyochomeka na waisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuja kanisani leo kwa sababu unaogopa moto wa milele, tafadhali hiyo sio sababu. Praise God.
Amen.
If we serve God for the fear of punishment, we don't really deserve to be stewards. Bwana Yesu asifiwe. Kama sababu yako ya kutoa zaka na sadaka, unatoa. Okay, Mungu anasema toeni na mnijaribu muone kama sitawapea. Lakini ukitoa ukatae kupea, utaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
My stewardship message ilikuwa serving God without looking even for a reward. Serving God faithfully because he already gave us all. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus died for us, we are to serve him even without expecting anything else. Leo kukua kwamba hakuna ufalme wa mbinguni. Ni wangapi wangekuwa hapa wanavumilia njaa ikiwakula na wanasikiza sana? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anataka tukue waaminifu kwamba hatuogopi hata yatakayotokea, kwamba tunataka kumtumainikia na kumtumikia bila kujali. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu wakili unahusu utoaji wa zaka na sadaka, inahusu utoaji wa miili yetu kama dhabihu, inahusu maisha yetu yote kuishi kwa uaminifu. Tunafaa tuwe waaminifu kama Yohana, tuwe waaminifu kama Elija, tuwe waaminifu kwa kutolea Mungu bila kuogopa ambacho kitakachokuja. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya narudia sentensi. Kuwa mawakili, tuko mawakili wa siri za mbinguni. Siri za mbinguni zinapewa wale ambao wanamcha. Kumcha Mungu ni kuacha uovu. Kwa hivyo mawakili hawana uovu. Na sababu mawakili wanaacha uovu sio kwa sababu wanaogopa Mungu awaadhibu. Ni kwa sababu wameona uzuri wa Mungu na wanataka kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hukuja hapa kwa sababu uliogopa mwalimu aweze labda kukosana na wewe ama prefect ya kuandike. Mungu anataka tuwe tukimtumikia bila kufuata the consequence ama bila kuwa forced. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uwakili wa hakika ambao Mungu anathibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuweze kusimama na wimbo ambao tulianzia nao tuweze kuomba. Umtetee Mungu duniani. Kabla tuimbe, ukisoma katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 14 verse 15 inasema, imekuwaje basi? Nitaomba tena, nitaomba kwa akili na kwa roho pia. Tena nitaimba kwa akili na kwa roho pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia yako darasani, tabia yako shuleni inatetea Mungu mbinguni. Unajua wakili unaenda kutetea, si ndio? You are going to defend. Kwa hivyo watu wakisema Mungu ni mbaya, wewe unaonyesha kweli Mungu ni mbaya. Kwa hivyo tunafaa tuonyeshe uzuri wa Mungu. Amen. Umtetee, stanza 1 pekee. Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwamba ni pekee Bwana, Chunguze mioyo mwenu. Tutakuwa na sekunde 30 za kuangalia jinsi ambavyo Mungu ametupenda. Labda hata tungekuwa tumefariki. Kumbuka ajali zote ambazo umepita. Angalia familia yako, angalia watoto wako, angalia majamaa zako, jamaa wako, ama uangalie pia marafiki, uone wale ambao hata wangetumai kuwa na uhuru wa kuabudu na hawana. Kwa hivyo ukiona uzuri wake, tumuombe msamaha wa dhambi zetu, na kisha tumwambie atupe uwezo wa kuwa mawakili wema. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na muda wa takriban sekunde 30 kisha nitamaliza. Unaweza ukachukua nafasi ambayo ni bora zaidi kwako kwa muda wa dakika 30, alafu tuombe. Omba kwa moyo moyo. Wewe ndio unayejijua kuliko mimi ama kuliko mwingine, na Mungu anatujua zaidi kutuliko. Tuangalie dhambi zote ambazo tumefanya, labda tukasema uongo, shetani akafurahia na ikawa Mungu ameibika. Kwa hivyo wewe hukuwa wakili mwema. Labda sisi kama wanafunzi tukakuwa tumefanya pia dhambi ama makosa, lakini ili tusipate adhabu kwa walimu tukawadanganya. Labda pia tukaiba, tukashuhudia jirani uongo kusudi tuweze kujipendekeza. Labda tukakuwa sisi sio waaminifu katika mahusiano na katika mambo mengi ili tu kufurahia. Na zaidi ya yote tunakuja kanisani kwa sababu hatutaki kupata mikosi, kwa sababu watu wengine husema tusipoitunza Sabato laana zitatuandama. Lakini hiyo ndiyo elimu ambayo shetani anatupea. Labda tuko kanisani ili tusichomeke moto ambao tunaweza kuwa tulikuwa tukifikiria utaishi siku zote, lakini kumbe Mungu sivyo anavyofanya mambo yake. Labda mimi kama mwanafunzi kuja hapa ni kwa sababu niliogopa kiranja akaweze kuniandika nikapewa adhabu, lakini kumbe Mungu apeani adhabu kwake. Mungu anataka tumtumikie baada ya kuelewa kwamba anatupenda, hatulazimishi. Na hivyo basi tuombe Mungu aweze kutusamehe na nitaweza kuomba. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa kutupenda. Wana wako wameweza kunena nawe, uliye na uwezo wa kusikia. Mara nyingi hatujaweza kukutetea, hatujaweza kuwa wakili waaminifu. Katika shughuli za siku kwa siku tumeweza kumtetea shetani badala yako. Kristo Mungu, tukufunze mapenzi yako. Bwana, bariki kila mmoja kuvumilia wakati huu ambao labda watu wangefanya mambo mengine bora zaidi. Hivyo Bwana, kwa kuwa tumejua wewe ni Mungu ambaye ni upendo, mara nyingi Bwana tumekuibia zaka na sadaka. Mara nyingi Bwana tumekataa hata kufanya kazi za kanisa, na mara nyingine tukazifanya kwa sababu tunaogopa watu watuchukue vibaya, tunataka heshima ya watu bila kuangalia kukufurahisha. Hivyo Bwana, tufunze tukaweze kuwa tukifanya yote kwa ajili ya utukufu wako, na tukaweze kuishi maisha ambayo Kristo aliishi hapa duniani. Hili ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu apate kutubariki.